Watoto katika shule ya chekechea huko Mekele, mji mkuu wa mkoa wa Tigray nchini Ethiopia, wanaimba wimbo maarufu kuhusu thamani ya elimu na jinsi inavyotakiwa kuthaminiwa. Lakini watoto huko Maiweyni, shule ambayo imegeuka kuwa makazi kwa watu wengi waliokoseshwa makao kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Ethiopia, wamenyimwa elimu kwa zaidi ya miaka miwili. Tangu mwaka 2020 wakati vita vilipoanza, kambi imewakaribisha zaidi ya watu 8,600, kiasi cha 5,100 walikuwa chini ya umri wa miaka 18. Sega Fitsum ni mwalimu anayejitolea. Anasema tangu sitisho la mapigano mwezi Novemba, amekuwa akiona mabadiliko chanya katika darasa lake la wanafunzi 65.
ብዙ ልጆች ተጎድተዋል።
Watoto wengi wameumia na baadhi yao wamelazimika kuishi bila wazazi, ingawaje walikuwa na wazazi. Lakini kama ni amani, wanataka kurejea shule na kurejea kwa familia zao. Tunahitajika kufanya juhudi hasa kwa watoto.
Mekele ilikuwa eneo la serikali kwa mashambulizi ya anga ya mabomu. Mkazi wa Mekele, Gebre Ziaba Hadush, anasema watoto bado wana kiwewe kutokana na mashambulizi ya anga.
በጦርነቱ ምክንያት በተፈጠረው
Wakati wa vita watoto walikumbwa na kiwewe cha kisaikolojia, hasa wakati kulipokuwa na mashambulizi ya anga na drone. Hawadhani kuwa ndege zinakuja kwa malengo ya amani. Kwa hiyo kama shule zikianza kwa wakati itakuwa vizuri, lakini pia wanahitaji matibabu ya kisaikolojia.
እና የመጠራጠርና የመጨነቅ ነገር አለባቸው።
Etsi Jingel Hadera, daktari wa magonjwa ya akili huko Mekele katika hospitali ya Ayder, anasema athari za muda mrefu za vita zitakuwa na matokeo kwa kizazi kijacho.
የባህሪ ለውጥ ቢያሳዩም እናት አባት አይዞህ instill ማድረግ መቻል አለበት።
Watoto wanakabiliwa na mabadiliko ya kitabia katika kila kaya. Watakwenda wapi? Wafanye nini? Kinachosikitisha sana ni kwamba baadhi ya wagonjwa wangu wana umri wa chini ya miaka 18. Wanasema wamepoteza matumaini, wanafikiria kuhusu kujiua. Baadhi wanauliza nini matumaini yetu? Shule hazifundishi na sisi tunaathirika. Wanahitaji msaada wa kiafya.
አይዞህ ባይ ብንሆን ለቤተሰቦቻችን፣ ለልጆቻችን፣ ለጎረቤቶቻችን።
Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2022 ya Umoja Mataifa, watoto milioni 1.39 katika mkoa wa Tigray hawako shule kwa sababu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia. Hivi sasa kuna makubaliano ya amani, watetezi wanasukuma kuwepo kwa huduma za afya ya akili kwa watoto kama sehemu ya elimu yao wakati watakapoanza tena shule.